Africa. Elvis Kosgei, KTN News.
Inaonekana mikwaruzano baina ya serikali na idara ya mahakama haijaisha. Hii ni baada ya baadhi ya wabunge wa mrengo wa Kenya Kwanza sasa kutishia kupunguza bajeti ya matumizi ya idara ya mahakama kufuatia msururu wa malumbano kati yao na Rais William Ruto. Mwanahabari Catherine Imaruget na taarifa hiyo.
Vita kati ya serikali na idara ya mahakama vinaendelea baada ya baadhi ya wabunge wa Kenya Kwanza sasa kutishia kuipunguza bajeti ya matumizi ya idara ya mahakama. Wakizungumza baada ya kuhudhuria ibada ya maombi kanisa la Katoliki la St. Cecilia Kusa, Kiborek, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro ambaye ni mwenyekiti wa bajeti, amesema mahakama imekuwa ikilemaza juhudi za kutelekeza ahadi na ajenda ya serikali, hivyo wasipobadilisha mtindo watakiona cha mtema kuni.
Rais wetu anatuambia hata tukiwa budget committee, in the allocation of our resources, we do not look at where people voted. We look at Kenyans as one compact country because all Kenyans pay taxes. Na kwa hivyo mkiwa hapa mjue ya kwamba serikali yetu tukiongozwa na president wetu His Excellency William Ruto,
Mbunge wa Mogotio Reuben Kiborek ameionya mahakama kuwa wasipotekeleza wajibu wao bila upendeleo, basi hawana budi bali kupunguza bajeti ya mahakama katika mwaka ujao wa kifedha.
Hiyo budget yao wakikataa kutii na kusikiza maneno, hii mwezi wa pili tunaenda the circle ya budget making, na tuko na nguvu tulipewa pia kikatiba ya kugawa pesa ya Kenya, na chairman yetu wako hapa, tunyonge hiyo budget yao yote, wakuwa wanaombaomba maji na kutembea na miguu, ndio wajue vile Wakenya hawana kazi wanaishi.
Hata hivyo, mbunge wa Kiharu Ndindi Nyoro amekwepa kulizungumzia suala hilo, ila akatoa hakikisho kwa wakazi na Wakenya wote kwa ujumla kuwa serikali ya Kenya Kwanza itapeleka maendeleo kote nchini bila ubaguzi wala mapendeleo ya jinsi kura zilivyopigwa.
kama ni ugawaji wa pesa ya budget, vile tunagawa ya kaunti zingine zote ndio tunagawa katika kaunti zile zingine zote. Pesa tunagawia all the 47 counties. We look at Kenyans as all deserving Kenyans.
Wakati huo huo, kiongozi wa wingi katika Senate Aaron Cheruiyot, mbunge Joseph Cherorot na mwakilishi wa wanawake Beatrice Kemei wameitaka idara ya mahakama kuzingatia matakwa ya Wakenya katika uamuzi wao. Viongozi hao wamesisitiza umuhimu wa kuzingatia maamuzi ya kisheria na maoni ya wananchi, wakitaja kuwa hii ndiyo njia pekee ya kuendeleza maendeleo na kuboresha uchumi nchini.
Parliament is just a place to stamp what the president has said. It is not like that. We debate, and whatever we see is right and is giving services to our people. That is what we pass as a bill.
Kemei aliyasema hayo alipopeana ufadhili wa kina mama waliositisha masomo kutokana na mimba za mapema na kuolewa.
Many of our people will support and will actually benefit from the same. So when it comes to back to Parliament, we will amend and we ask the courts to look at it keenly, and this is going to support our people.
Catherine Imuraget, KTN News.